Live Jamhuri Stadium. Leo ni shughuli nyingine ya NBC Premier League match nambari 197. Wenyeji ni Dodoma Jiji wakiwaalika Polisi Tanzania, wakishinda mara moja Polisi Tanzania, wakati wakiwakaribisha kwenye ligi ndugu zao Dodoma Jiji kwa magoli 3-0. Dodoma Jiji hao chini ya Kasim Liogope ambaye anamwakilisha Melis Medo aliyefungiwa. Leo ameingia na mfumo wa kujaza zaidi watu katikati na nyuma. Mwinyi Zahera Papa, mzee wa bo, vipi leo mambo atakwendaje? Jeremia Kisubi ndiyo yupo golini, Kevin Kongwe Sabato. Mwamuzi wa mchezo huu wa leo ni Ali Simba ametoka Geita, akisaidiwa na Joseph Pombe kutoka Shinyanga. Kasim Liogope kocha msaidizi wa Dodoma Jiji. Papa Mwinyi Zahera ameshazoea sana nyumbani Tanzania kwa sasa. Haya, karibu sana uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ni off target ya kwanza kutoka kwake Kevin Kongwe Sabato. Panga ule ukuta wake na kuambia hebu kaeni macho. Haya, anatengwa Opare nje. Kona. Haya, Kibuta anapoteza nafasi ile. Tulivu kakosekana. Aliugusa Mwatelema akaenda tena juu Collins Opare. Katika eneo zuri kweli kweli, mwana David Kibuta anafanya nini? Giza kona moja kubwa hivi, Bilali inakwenda nje. Na kwa ni kona nyingine tena. Uligongwa mpira lakini umekwenda kutoka na utakuwa ni mpira wa kurusha, si kona. Collins Opare anampindua mtu ndani ya 18. Opare bado anakwenda mwenyewe, anakwenda chini. Mwamuzi anasemaje? Anasema cheza mpira. Kipagwile goli moja ndilo ambalo analo hadi leo. Aliingia Collins Opare lakini akakutana na Daudi Salim Mbweni ambaye akamwambia hapana njia rahisi ya namna hiyo. Giza mpira moja ndani kule, anapoteza Justin Omar Bilali. Huyo ni Melis Medo, kocha mkuu ambaye anatumikia adhabu ya michezo mitatu. Bado upo. Haya, Mwatelema ndani ya 18, mwamuzi anasema hamna. Othman Manga Pagwile bado hajaamua afanye, anaingiza mpira moja ndani kule. Kongwe Sabato anakamata mlinda mlango. Dennis Cuthbert Mushi umeshaanza. Kanduru ndani ya 18, Kanduru unapita ule mpira kwenye mdomo wa goli, hakuna mtu wa kuunganisha. Angalia namna ambavyo alilazimisha kaingia mbele kwake Agustino Samson Nsata. Ile cross dongo kama ingeguswa tuna mtu ingekaa kwenye net. David Kibuta anafanya nini wakati huu? Anaingiza ndani, Collins pale anapoteza nafasi. Naambiwa offside. Very tight. Anatafuta nafasi, anaigonga kisigino. Branchard giza ndani kule, wanaiacha bado. Haya, Kipagwile anaingia uzuri, Mgalula yule kunusuru yale mauzauza yale. Giza mpira mwingine ndani, ambabatiza jasho lina thamani uwanjani. Kevin Sabato Kongwe Chombo. Haya, Idi Kipagwile anakwenda chini, mwamuzi anaambia wewe umeukumbatia huo mpira. Kwa mpira mrefu kabisa, Mwatelema ndani ya 18 anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anaambia inuka, imechezwa boli. Hey, hey. Mara ya pili sasa kwa Polisi, wameshaotea mara tatu, na huu ndio mpira ambao mwamuzi alimwambia Kipagwile kwamba umeunawa, lakini inaonekana guu lilikwenda juu la Rashid Mohamed Chambo akienda kupiga msasa ule. Haya, na hii ndio ilikuwa nafasi ambayo alikwenda chini Mwatelema. Mushi hakuwa ameugusa mpira kwa namna yoyote ile. Liogope akaenda kupiga kelele akitaka penalty. Alishakaa sana kule Mbeya. Dodoma Jiji inaunganisha mashabiki wa timu zile kubwa hapa nchini. Unaweza ukaona Simba, ukaona Yanga, Kila dakika mbili madhambi mara moja. Haya, Chambo giza mpira moja ndani kule, anaukosa Collins Opare. Adeyuma anarudisha tena kama ulivyokuja, lakini wanaondoa. Mwana Salmini Dihoza yule anaambiwa umefanyiwa madhambi na kadi inatoka kwake Idi Bahati Kipagwile, kadi ya kwanza njano kwenye mchezo. Jazi yake ameandika Riyadh. Angalia namna ambavyo Rashid Chambo aliweka ndani ile mpira ukapita katikati, mithili ya kisu cha moto kwenye siagi, lakini ukakosa mtu wa kuunganisha Collins Opare. Salmini Dihoza giza mpira moja ndani kule, Chombo yule ni Chambo, sio Chombo, Chambo amekosa. Gizwa mpira moja mzuri tu, hesabu zake kakataa. Mohamed Othman Manga Sabato Kongwe anawekewa tena Idi Bahati Kipagwile, anafanya nini ndani ya box? Anapindua mtu lakini anajikwaa kwa mwenyewe na inakuwa ni goal kick. Mwamuzi Ali Simba ni hatari wakati mwingine, alishampindua Mgeveke, lakini ule mpira alivyougusa ukawa ni mrefu zaidi. Kevin Kongwe Sabato anapoteza, Mgalula sasa anamkwatua na kadi inatoka. Kevin Kongwe Sabato hasira zimempanda, Mgalula naye anaambia na mimi uniwezi wewe. Hey. Alikula ile ngwala, alifyatua stendi. Damu imeshachemka. Mjanja mjanja Kevin Kongwe Sabato alivyoona mwamuzi anakuja naye ameshikwa kwenye Sabato. Bado Sabato anakamata shoka shoka. Aaron Ali Kalambo na filimbi nalia. Mbili zimeshatoka. Nani anapewa kadi? Sefu Mgalula alikwenda ilibwa mali, akaenda yeye akamparamia mtu Daudi Salim Mbweni. Hakukuwa na namna nyingine yoyote ile mwamuzi asimpe kadi ya njano. Alishakuwa katika eneo la kuotea, lakini mwamuzi amesema twende. Ana kadi ya njano Kevin Kongwe Sabato. Naye Salmini Idi Hoza naye amekaa chini, anaonesha katika eneo la taya lake, kwa kimombo wanasema jaws. Angalia hiyo, alikwenda akapeleka naye akapeleka mkono. Salmini Idi Hoza alipelekewa naye akachapa. Hey. Hey. Akaenda chini. Sasa mwamuzi lazima awe makini kweli kweli, nini ambacho kilifanyika? Ali Simba ameamua kutumia uungwana. Papa Mwinyi Zahera ameshafundisha Yanga. Naam, dakika 45 za kwanza zinakamilika kutoka uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, kila mmoja akijua umuhimu wa mechi. Karibu sana uwanja wa Jamhuri kumalizia ngwe ile ambayo tulianza. Naam, imefanyika badiliko. Hassan Mwatelema sasa amekwenda nje. Hassan Omar Mwatelema anawekwa chini, Collins Opare ingiza mpira mmoja ndani kule, Justin Omar Bilal Karie hana hata dakika moja uwanjani. Seif Rashid Abdullah Karie anafunga midomo watu wote uwanjani na anawaambia piga tena simu, piga simu tena, nitapokea mara hii. Jeremia Ramadhani Kisubi ajui afanyeje. Mashabiki na wenyewe furaha imekuwa nzuri kweli kweli baada ya kipindi cha kwanza kuwa kikavu. La nne hilo ilipigwa faul ikaangushwa kichwa na Justin Omar Bilali akiwa katika mstari mmoja na mabeki. Seif Rashid Abdullah Karie anawanyonga hapa Polisi Tanzania. Na kwenye live score sasa Jiji wanafikisha alama 27. Collins Opare. Haya, Opare anaiweka ndani kwa kini mlinda mlango anatokea na nyaka. Idi Bahati Kipagwile. Haya, Mushi anaweka ndani kwake, anakataa. Agostino Samson Nsat. Hey, hey. Mushi bado anayo. Cuthbert Dennis anabatiza na kwa ni kona. Yesu mpira moja ndani huku bado haujaondoka. Salmini Idi Hoza anaingia ufunguni, anaondoa mali. Karie anapiga baiskeli ile. Mwana David Kibuta anamwekea tena Karie. Saif Rashid Abdullah anampenyezea Chambo on space. Chambo nje. Aliwekewa ile Rashid Mohamed Chambo, lakini ndani alishakuwepo Collins Opare akiiomba vipi, iomba vipi, mbona uniwekei mali? Shot off target ya 6 wa Dodoma. Mwana David Kibuta anamwekea Collins Opare. Opare! Collins Opare anawainua mashabiki na benchi lote la Dodoma Jiji hapa. Jamhuri imewaka moto. Kasim Liogope anajiona ni shujaa, anaonyesha mambo yote ni uwanjani. Sasa inaweka hesabu tofauti kweli kweli. Melis Medo amesimama na baadhi ya viongozi wa halmashauri ya jiji ya Dodoma nao wameinuka jukwani. Mwana David Kibuta aliingia kaimega kwake Collins Opare, alivyogeuka tu akaweka moja ikakaa kunet. Angefanya nini Jeremia Kisubi? Aliruka lakini akaamulia vumbi tu. Kasim Liogope anasema bado, akionyesha nembo ile ya timu yake ya Dodoma Jiji. Bado Chambo ameuwai, Rashid Kizandani, Kibuta anababatiza bado. Karie anacheza uzuri kweli kweli. Heko Jeremia Ramadhani Kisubi, heko. Huyo ndio Nyanda sasa. Ukisikia Nyanda ndio huyo. Walishajua safari imewadia. Angalia namna ambavyo waliukuta Karie akauweka, lakini Jeremia Kisubi akasema hapana, acha niingie mimi kwenye nyavu, lakini mpira kuingia tena hapana. Nilikwambia unaweza ukaona jezi za Yanga, Azam, Simba. Hii tafsiri yake ni kwamba wote hawa licha ya kwamba wana timu zao, lakini bado wanatambua umuhimu wa Dodoma Jiji kuendelea kusalia ligi kuu. Ingiza mpira moja ndani kwenda juu, shoka shoka na upa, anapaka mafuta na kwa ni kona, yupo chini anagarauka. Tanzania Prison kweni goalkeeper ambaye ana uzoefu wa kutosha tu, hakuna shaka kwenye hilo. Jukwani kumenoga, mashabiki wanasikia raha, timu yao inaongoza kwa magoli mawili. Geta wakiwa tena Dennis Cuthbert Mushi, vusha mpira moja juu, kuna ugonga kichwa, Kongwe Sabato akiona kwenda nje. Kevin Kongwe Sabato uliingizwa ule mpira akaupasa kidogo sana. Hilika Ibrahim Ahmada maridadi kweli kweli, ingizwa mpira moja ndani kule, Mtegete unakwenda nje. Jamal Sudi Mtegete. Wanafanya sub Polisi Tanzania. Idi Kipagwile anakwenda nje, anaingia Enoch Mayara. Haya, Mayara anaambiwa wamefanya madhambi, anataka kumfokea mwamuzi. Enoch Mayara alipangusa mtu, mpira ukawa mrefu kwake, akaenda akachukua mguu wa mtu. Anawekewa tena na Mbweni Manga tena yeye na Tangalo Fred Steven, mwekea Branchard Ngaboziza, ingiza mpira moja ndani kule, Hilika Ahmad anaweka moja nyavuni hapa. Ibrahim Hamadi Ahmadi Hilika, dakika 89.
Iliingizwa kona moja maridhawa hivi, ilikuwa ni cross ile tamu hivi, akajitwisha mzima mzima, alikuwa anaiomba kabisa, niletee mali. Branchard akaileta, akaweka msumari ambao shoka shoka Arona Ali Kalambo hakuwa na namna yoyote ya kuweza kuona. Haya, Dennis kiwa anakataa kule, Solomon Kimweri na filimbi nalia kwamba tayari mtu alishajenga kibanda. Jamal Sudi Mtegeta walishainuka benchi hilo la Polisi Tanzania, walisi huenda wangepata jambo, bado wanaamini inawezekana. Naam, walikuwa wamejenga kibanda. Jamal Sudi Mtegeta, mchezaji wa zamani wa Dodoma Jiji, sasa hivi akiwatumikia Polisi Tanzania. Dakika 90 za kibabe, dakika 90 murwa, dakika 90 za ushindani wa hali ya juu ili waweze kunusurika na balaa. Mashabiki na wenyewe wametokea, wanakwenda kule wakishangilia na wachezaji wao. Raha imekuwa ni nzuri kweli kweli. Dakika 90 kutoka uwanja wa Jamhuri zinakamilika. Dodoma Jiji 2, Polisi Tanzania 1.